TV nimekuletea somo zuri kabisa, tutajifunza na kuangalia namna ambavyo jeraha katika mwili wa binadamu linatokea na kupona. Sasa leo kwenye video hii na kwenye video zingine zitakazofuata tutaangalia hatua moja baada ya nyingine namna ambavyo jeraha linatokea na namna ambavyo jeraha linapona. Kabla tujaendelea, nikukumbushe kusubscribe kwenye channel hii, ushare, ulike, weka maoni sehemu ya comment hapo ili kusudi darasa linalofuata tuweze kuona ni sehemu gani tume improve, ni sehemu gani tunahitaji kuongeza jitihada zaidi. Kuwa wa kwanza kusubscribe, uwe wa kwanza pia kupata notification tutakapokuwekea video za somo jingine. Jeraha kupona ni mchakato wa kawaida kabisa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo wote tunapataga majeraha na majeraha yale yanaondoka. Kwa hiyo mchakato wa jeraha kupona katika mwili wa binadamu unapitia katika awamu nne muhimu ambazo zimepangwa kwa usahihi na kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo mtu anapopata jeraha, yani jeraha mpaka linapona linapitia katika awamu nne muhimu ambazo awamu hizo zinategemeana. Kwa awamu ya kwanza ikienda vizuri itasaidia pia awamu ya pili kwenda vizuri. Kwa hiyo sasa tunapoenda kuanza kuangalia awamu moja baada ya nyingine, ni kusihi uendelee kuwa makini. Sehemu ya swali uulize swali, sehemu ya changamoto uulize, ili kusudi twende sambamba. Ili jeraha liweze kupona kwa mafanikio mazuri kabisa, jeraha lazima lipitie awamu zote nne kwa mlolongo sahihi na muda. Kwa hiyo jeraha hili ili lipone linategemea awamu ya kwanza iende vizuri, awamu ya pili iende vizuri na awamu ya tatu, zote mpaka ziende vizuri na kwa mlolongo ambao umepangiliwa vizuri kabisa. Wakati wa jeraha kupona, sababu nyingi zinaweza zikaingilia mchakato mzima wa uponyaji. Inaweza zikaingilia kati ya awamu moja au zaidi. Na tukumbuke kwamba ili jeraha liweze kupona kwa mafanikio mazuri kabisa, tunategemea awamu zote ziweze kwenda vizuri pasipokuwa na shida. Kwa awamu moja ikiingiliwa na sababu yoyote ile ikaleta shida, inaweza ikaathiri mchakato mzima wa jeraha kupona, hivyo kusababisha jeraha kupona kusivyofaa au lisipone kabisa. Kwa hiyo mchakato, sababu hizi zinapoingilia wakati jeraha linaendelea kupona, inaweza likasababisha jeraha likapona isivyofaa au lisipone kabisa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yakiingilia katika awamu hizi nne za jeraha kupona, inaweza ikaleta athari kwenye uponyaji wa jeraha. Sasa baada ya kuangalia haya mambo machache ya awali kabisa, sasa moja kwa moja tuende kuangalia hatua moja baada ya nyingine. Mtu anapopata jeraha, nini kinatokea? Mambo gani yanatokea pale? Nini kinaweza kikaathiri? Hatua ya kwanza kabisa mara baada ya jeraha kutokea katika mwili wa binadamu ni damu inaganda, ambayo hatua hii au awamu hii ya kwanza ya jeraha kupona inaitwa hemostasis. Mara tu baada ya jeraha, mwili unaamsha mfumo wa dharura wa ukarabati, ambapo sasa jeraha litaacha kuvuja damu. Baada ya hapa, katika video inayofuata tutaangalia awamu ya pili na awamu ya tatu.